Hivi, ongea, cheka, sijui nini, twende huko huko.
Hebu nisikilize mke wangu. Usinipeleke kama punda. Hivi sikana unipeleke kama punda tu. Kuwa na adabu, sawa? Kuwa na adabu. Mambo gani? Kumbuka mimi ni mumeo, unataka kuniheshimu. Wewe vipi unanipeleka kama punda bwana hapa? Nimechoka kupeleka kama punda bwana, nimechoka mpiga.
Umemaliza kuongea? Na kuuliza umemaliza? Ah, twende.
Hebu nisikilize.
Twende nimekwambia.
Basi naenda mke wangu, naenda.
Naomba uachane na bwanangu.
Unasemaje wewe?
Naomba uachane na bwanangu. Usijifanye kama hujasikia.
Kwa bwana wako gani uliokuwa naye?
Huyo huyo ambaye unamng'ang'ania, naomba uachane na bwanangu.
Siwezi kuachana naye hata siku moja.
Wewe hujanijua vizuri.
Sikujua vizuri kwa wewe, sikujua.
Tena usinijie juu. Sijui unanielewa.
Wewe.
Utamwacha?
Nakwambia hivi, simwachi.
Kwa nini?
Simwachi. Kwa bwana gani ulio?
Huyo huyo yombo. Sawa. Yeye hapa anakupa kitu gani?
Yombo anachonipa mimi ukijui.
Eh.
Alafu
Sikia. Bwana wangu.
Utakufa wewe. Yaani nakwambia utakufa na hivi unavyopenda kujifungia milango.
Nife kwa lipi?
Sikia. Kibelenge anakuja huku. Tena anakuja hea hea na haji peke yake. Anakuja mume kamshikilia mkononi.
Unasemaje?
Yaani mimi nakuja kukupa taarifa nakwambia Kibelenge anakuja, jifiche, unacheka. Unaona mazuri eh?
Labda tu niweze kukuambia. Mimi sina cha kukimbia wala cha kujificha. Mimi ni mtoto wa kike na ninajiamini. Hii ni sasa na vita ya majimaji inayopiganwa nchi kavu. Umenielewa vizuri? Kama yeye ametia udi, mimi nimetia ubani tena unanukia na kupandisha mashetani.
Eh?
Hiyo ndo habari.
Wewe.
Niambie, ulionea wapi?
Kwa hivyo unataka kuniambia unataka kuwafuata wewe sasa?
Na nakwambiaje? Huu mkaja ninaofunga ni sana kama uchungu niliokuwa nikiumwa kipindi nakwenda kujifungua mwanangu. Twende zetu.
Wewe. Una uhakika?
Nakwambiaje? Twende zetu mwanamke.
Una uhakika usinipeleke huko kanti aibu? Una uhakika? Nakwambia jificha kwa mara nyingine, hiyo tahadhari. Una uhakika huko uendako?
Wewe, mimi najiamini. Hem, twende zetu.
Twende dada, twende.
Subiri kidogo. Twende, amepita njia gani? Oh.
Yombo, unaelekea wapi hivi mwanangu?
Ah, unajua mwanangu, nipo kwenye huu mtaa natafuta kishauari kimoja, walau kwenye huu mtaa nikikikamata hicho hicho ndo kitakachokuwa cha kwangu.
Okay, sawa, lakini kakako geto kaharibu, kashachafua.
Karibu kivipi yani?
Jana kaja na mshangazi pale geto, kachafua geto na mashuka yote kashachafua.
Yaani hapo hapo ndipo anapoharibu kakaangu. Yaani kila siku mimi siishi kumshauri mwanangu. Shaongea sana, shachoka mwanangu. Alafu chingine, yani ana kama kaushamba fulani hivi mwanangu.
Lakini usichoke kumshauri, ni kakako, kaa naye chini, zungumza naye, mwelekeze, anaweza kukuelewa.
Chingine ukiangalia vitu vya 2000 vimejaa, anahangaika na mibibi. Mshangazi ya kazi gani mwanangu?
Hii itakuja kutukosti pale geto. Mimi sasa hivi nipo kwenye harakati za kwenda kufanya mazingira kusafisha.
Sikia. Fanya hivi. Wewe nenda geto. Kafanya mazingira kweli ya usafi usafi nini. Mimi nakwenda hivi. Nikiupata mshawari mmoja mwanangu, nitakuja mwanangu.
Tafanya kweli.
Na wewe kuwa makini usiwe kama kakako.
Ah, siwezi kuwa hivyo.
Basi poa.
Hata kidogo.
Uyapendi utayapenda.
Ah, eh bwana, eh bwana. Ah, nini sasa? Ah.
Nataka umgonge huyo Kasongo wako najifanya najua kukimbia.
Nisikilize mke wangu, humu ni mwa watu. Sasa mambo kuna mimi gonga kwa mimi siawezi mambo. Nimekwambia sawa.
Utagonga ugonge?
Ah. Ah.
Nakwambia utagonga ugonge.
Sigongi. Ah, shaka sigongi.
Ugonge. Ugonge.
Ah, kupelekesha pia mimi siwezi kupelekesha pesa bwana. Ah.
We Kasongo! Kasongo! Kelele wewe. Kasongo! Kasongo! Watu mimi mnyama. We Kasongo si malaya sana kuchukua waume za watu, au sio? Wewe hodari sana kuchukua waume za watu. Njoo sasa kama mwanamke kweli.
Acha kupiga mwa watu humo.
Unataka nifanye nini? Eh? Unataka kufanya nini?
Ukirudi mwezi mimi simu.
Nimekuja kwa huyo malaya yako Kasongo. Kwanza mwanamke wako. Sako hana, nyonyo hana, sura hana, umempendea nini? Eh?
Nisikize bwana. Hebu tuondoke bwana. Hebu twende. Ah. Bwana hivi wewe.
Sasa unataka kwenda wapi? Eh? Wakati unajua fika kwamba leo na miadi na mimi. Shida nini sasa?
Subiri kwanza, maana kuna mtu dawa yake tayari imeshaiva. Na hivi ninavyokuambia, nimemwacha shoga yangu hapo. Nataka nende nikamnywishe.
Hebu nisikilize. Naomba nipe hata sekunde 5 tu, basi mimi nikushughulikie vizuri, niko vibaya kishenzi mwezio. Nakuomba yani. Naomba kweli please. Nipe sekunde 5 tu basi.
Hizo sekunde 5 mimi zinanitosha na uhakika.
Kwa hiyo unataka ngapi? Mimi hata ukitaka kunipa 100, 200, 300, mimi fresh tu.
Maana nilijua timbwili langu mimi si la kitoto.
Mimi nina ugwadu mwezio mama, acha masiara, niko vibaya. Usongee sana tuondoke.
Subiri kwanza mke wangu. Yaani hapa nimebanwa vibaya mno.
Umebanwa na nini?
Eh, wewe ndio hujui sasa?
Sijui, niambie umebanwa na nini?
Mkojo.
Mkojo. Kwanza ninakwambia nataka turudi nyumbani nikakucheki.
Hi?
Ehe! Nijue umefanya dakika 90 au dakika 120.
Ah.
Ah, nini nanuka?
Subiri ngoja ngoja ngoja.
Subiri, unaenda wapi?
Ah, subiri bwana, nakuja sinda kukujua mimi nimebana bwana.
Naomba urudi sasa hivi.
Subiri.
Urudi.
Basi nitakuja hapa sasa hivi.
Urudi wewe.
Ah, subiri nakuja wewe.
Kadi kimbia tena huyu eh? Huyu kadi kimbia tena huyu. Mwanaume maraya kaa nini asikii wala haelewi. Sijui nimfanye nini. Sijui nimbebe mgongoni. Ila tutakutana nyumbani. Atanikuta vizuri nyumbani.
Vero. Vipi mbona haraka hivi?
Afadhali nikakuona. Sogea kwanza. Hivi wewe ukoje? Hivi wewe mwanaume unanichukuliaje mwanaume?
Nakuchukuliaje kivipi yani?
Uelewi au?
Ndio mimi sielewi.
Hivi nikuulize kitu Yombo. Yule mwanamke mtaani Fasima ni nani?
Ah, kuhusiana na Fasima, mimi ndo anonitaka. Na mimi simtaki kabisa.
Oh, kumbe yeye ndo anakutaka.
Ndio yeye ndo anonitaka.
Oh, kwa hiyo yale kutongoza.
Alinifuata akanitongoza na akaniambia atahakikisha mimi na wewe tunagombana na tunaachana pia.
Hivi Yombo anataka kunichanganya akili yangu, si ndio? Wataka kunivuruga, si ndio?
Ah, labda nikutoe wasiwasi. Mimi ndo fundi saa. Na ndo ninoamua zikae siku ngapi kwenye saa. Zikae mbili ama moja. Na ndo nishaamua. Wewe ndo siku moja nitakuitia kwenye saa.
Yombo usinipange Yombo. Unajua kwa katoka kanivuruga, kwa kanipiga, kaniumiza.
Kakupiga?
Kanipiga ndio kisa wewe.
We mwache. Na kama kakupiga, mimi nitajua nitazungumza naye vipi. Ah. Alafu baby,
Niache bwana.
mbona hivyo tena?
Wewe ushaniuzi.
Sikia nikwambie kitu baby. Usiwasikilize watu wa mtaani. Nisikilize mimi. Mimi si ndo mpenzi wako?
Ndio.
Basi baby, afu unajua wewe ni mzuri. Una kasura fulani hivi kama karangi ya mtume. Na afu isitoshe huu mguu unaouona ulikuwa wa kwako, nilikuwa nakutafuta wewe. Imradi unajua tena yale mambo yetu, kichupa kimekaza. Tena kidogo, unajua unavyonipatia. Ah, unanipatia.
Ah, wewe unanikele tunakuwa na wanawake wengi.
Usijali baby. Nitapunguza.
Ah. Hey, hey, hey. Njoo na wewe. Njoo mtu.
Shida nini?
Usho mtenyesi, wafu shida nini? Hebu tulia. Vipi naona ule uko hai hai, nini tatizo?
Nimevurugwa. Yaani huko ninakotoka huko mambo vurugu vurugu yani. Nimetoka kupigana na mtu huko sasa hivi. Yaani hapa nimevurugwa.
Haya. Haya, nani mlipigana na kisa nini?
Nimepigana na yule nani Vero yule anaitwa. Na kisa mwanaume tu, mwanaume mwenyewe ni Yombo. Unajua Yombo ananichanganya mie. Yaani simuelewi hata kidogo, sijui hata kwa nini.
Ndugu yangu pole. Tena nikupe pole kubwa kweli. Kwa sababu kwanza Yombo ni mtoto mdogo sana, hana lolote pale. Unaona yani pale chakula chake hali mpaka ende kwa mama, mama shikamoo ndo hapo ikula. Pale alipo mtoto mdogo ananuka maziwa mama yake. Alafu na wewe pale unaenda
Mimi tatu nampenda. Na kikubwa zaidi alikuwa ananidanganya mimi kwamba mimi ndo ananipenda. Kumbe ana mwanamke mwingine huko nje huko.
kwa pale unajichanganya. Wewe mtoto kuongea hajui yule. Bila kuongea maele kwa matamshi hayapate vizuri, alafu na wewe umejichanganya. Sasa nisikilize. Hayo yote tuachane nayo. Yaani siku vichi nakwambia, haki ya Mungu. Mimi nimekupenda wewe.
Mie?
Aha, sasa nani wengine?
Sikubaliane na hilo.
Kwa nini sasa?
Sitaki mie, sitaki. Ndio haya nilokuambia kwa Yombo.
Ah, acha hizo bwana, sogea sogea sogea. Ah, njoo. Unaogopa nini sasa?
Naogopa mimi nitakumania hapa na mtu mimi namuogopa mkali yule.
Sasa hebu ngoja, hebu ngoja. Sasa nisikilize. Mimi sawa, sijakataa mimi nina mke. Sasa kama mimi nina mke ndio tutakuwa kuishi na mimi, kwa sababu kwanza mimi mapenzi yote najua yule mke wangu, yani vile anavyonisuguа sugua, sijui nifanye vipi, na mimi nitakuwa nakusugua wewe vizuri kabisa.
Sitaki.
Ah, hebu acha hizo bwana.
Mimi niache hivi hivi nilivyo. Yaani Yombo kanichukiza. Na wewe unataka ujiingize tena kwenye hey.
Nisikilize, nisikilize vizuri.
Yaani hapana.
Mimi mtaa unaheshimika na heshima zangu kabisa. Sawa? Kuona kukaa hapa wakipita hapa mbele hapa itakuwa si vizuri. Sasa msingi tuondoke tukazungumzie huko.
We!
Ah, mbona hivyo?
Siendi popote. Nishakwambia nenda zangu nyumbani. Naenda kutuliza akili.
Njoo, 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 njoo bwana. Mtoto wewe ulivyo mtoto. Ah, twende bwana wewe. Ah.
Kaka, mimi nimechoka. Nimechoka kabisa na huyu mwanaume. Nimemchoka huyu mume wangu Mpanzu. Vitimbi anavyonifanyia vishanifika hapa. Kila kona yana mwanamke, kila kona yana mwanamke.
Nene kwa melea. Huku kutataka nene. Sikia mimi.
Kaka, mwanaume arudi nyumbani akitoka asubuhi mpaka kesho Asubuhi ukimuuliza mara hivi mara vile. Mbaya zaidi, kuna mwanamke anaishi naye mpaka kwake napajua.
Yaani unaniletitia hasira bibi toka sana mimi wewe. Ninakwambia lia mimi nitatata ifanya kazi. Sikia?
Nikusikia kaka, utanisaidia?
Ndio.
Sawa kakaangu.
Siku zote mara kesho, kesho kutwa. Mbona leo ulivyokuja? Kumeharibika nini? Yaani unajua unapoteza penzi ambalo linakupenda sana na wala hujawahi kupendwa uko nakotoka. Nataka nikupende, nataka nikupende, wewe mwenyewe utafurahi. Ushaikumuona Misuni anavyopenda mtu eh?
Nishawahi.
Ushaikumuona eh? Basi ndivyo nitakavyokupenda mimi huko kote ulikotoka hujapendwa kama nitakavyokupenda mimi. Unaamini?
Nakuamini.
Unaniamini? Basi hivyo ndio ninavyopenda. Unajua wewe mtoto mzuri sana. Yaani nikikuangalia, yani sikuishi. Hivi siku zote ulikuwa wapi? Kwani mimi ulikuwa hujaniona? Serious? Nani?
Kumewaka huko.
Kumewaka?
Mpanzu kinunulukisha.
Mpanzu ndo nani?
Yule mume wa dada.
Kama yeye Mpanzu, mimi Joshua Mutale.
Na kubali mwanangu tukakinikishe twende zetu.
Hata nauli yangu haijalipa.
Zingua. Twende bana.
Wenzetu.
Hizi kupiga mabusu.
Uko kwake.
Wapi sasa? Mambo gani unafanya? Tushafika hapo ndo unaanza kugoma basi.
Sitaki mimi safari yako, mimi sitaki hata kwenda huko.
Wewe nini wewe? Sasa hapa tushaiona vizuri. Hapo unagoma, goma nini sasa?
Mimi naogopa.
Unaogopa kitu gani?
Namuogopa mwanamke wako yule.
Nisikize kwamba kitu kimoja. Hizo mada achana nazo.
Alafu unajua fika kwamba mimi natembea na mdogo wako. Si unalijua hilo lakini.
Wewe sasa. Yaani hapo ndio umepakanya kabisa. Kwanza mdogo wangu yule hana lolote. Yaani vile unavyomuona yule. Yaani yule kama mbare kimoja tu yule chali hana lolote yule.
Kama mbale.
Sasa ndogo hujui ya. Mimi ndo nakwambia sasa. Alafu sasa mimi nikwambie mimi ninavyoona hivi. Kwanza sio unavyodhania kabisa. Oya, acha masiara, mimi nina kitu kama cha punda.
We, lakini mimi na mwanamke wako yule Kiberenge namuogopa mkali kama kitu gani?
Achana naye yule. Mambo ya mkaidi. Yaani sio za mke wangu wewe achana nazo kabisa. Mimi ninavyokuambia mimi naona. Yaani ukipinda hapo tu geto liko hapo. Yaani
Tulia. Huyo hapa.
Mimi nakwambia kwa Juma sio huku huku, umekufahamisha vizuri wewe.
Akukuna Juma hapa wewe.
Lakini mimi sina.
Nisikize shemeji, mimi huyu hapa nilikuwa namfahamisha dukani kwa fundi Juma hapo tu. Haki ya Mungu.
Kagani wewe?
Sio kwa fundi Juma hapo shemeji mimi.
Ehe, pale kwa Juma tu.
Ai Mungu huyu.
Haki ya Mungu shemeji, mimi wewe fikiri mimi ngafanya mambo mabaya rafiki, mimi napenda sana dada yako yani.
Kule dudu dukani kwa fundi Juma.
Haki ya Mungu shemeji, mimi ulikuwa nafanya dukani kwa Juma, mimi dukani kwa Juma hapo. Haki ya Mungu shemeji, mimi nampenda
Dada huyu. Zingua.
Sikiliza.
Wewe yule dili naye, mimi na dili na huyu. Wewe yule dili naye.
Sasa wewe usimwache. Kuko dili naye au vipi? Poa. Dili naye.
Wewe nenda
Dili naye. Kegede wapi?
Baba mkwe, bora nilivyokuona. Mi nimechoka, nimechoka tena na mtoto wako. Mtoto wako amenichosha baba mkwe. Mpanzu malaya, Mpanzu ananizalilisha. Mpanzu akitoka asubuhi mpaka kesho tena asubuhi. Baba mkwe, nimeolewa kama sijaolewa. Sijui nini maana ya ndoa, sijui furaha ya ndoa. Nimechoka, nimechoka kabisa na Mpanzu.
Kwanza pole pole kabisa, halafu nyamaza kulia, usilie. Haya ndo mambo yenu vijana. Mara nyingi sana wanakuwa asili na kukwambieni vijana kwa vijana inakuwa tabu, lakini mama we mbishi. Zamani nilikwambia hebu njoo kwangu, mimi sasa hivi ni mtu mzima, hata najielewa kila kitu mama mazuri hapa, lakini ukedi wako sasa ndio huo unaokukuta. Hebu njoo kwangu nikupe malafudafu, mambo ya mahabati, mambo wenyewe hasa mororo. Njoo mama, karibu sana kwangu.
Yaani mtu na mwanae kazi bure bure. Yaani nakuja kwako na kueleza matatizo ya mtoto wako, na wewe nawe unanitaka mimi. Mbona mwanaume bazazi wewe eh?
Sawa mama, ikiwa ni hivyo basi wewe nenda kakae na wale kwa sibazazi, lakini akishakukuta njoo kwangu, mimi niko kukusaidia.
Mwanaume mzima ovyo. Ndio unisaidie, unisaidie.
Karibu mama, tusalimie Kigoma, waambie sisi tushasoma zamani mama.
Umeona? Kwa sababu nini? Mpanzu mpanzu. Kila siku Mpanzu. Njoni kama sisi kwa Joshua Mutale. Umeona? Mpanzu akisusa tu wenyewe tumeweka. Tuweze tulale.
Subiria. Kwa unanichukuliaje mimi? Unanichukuliaje wewe kaka? Unaona kama mimi mrahisi sana, si ndio? Unanifanya kama mimi sina akili eh? Sasa hiyo tabia yako mimi imenishinda. Nataka niende zangu nyumbani.
Sikiliza.
Kitu gani?
Wewe tuingie ndani. Yaani unajua ukipendwa na mimi, yaani unajua umepata bahati sana. Umeona? Hebu tuingie ndani, uende ukaenjoy. Umeona?
Siwezi kukubali. Huo upuuzi wako siwezi kukubali. Niache niondoke zangu. Tena ukiniona iwe mwanzo na mwisho. Sitaki tena ujinga wako. Tena naondoka zangu.
Na umeuchomoa kweli leo. Maana leo nilikuwa nangoa kila kitu. Unaondoka na kichwa tu hapa.
Rudi kuko nyambo huko.
Kwa hiyo ilikuwa shida yako nini?
Yaani koko napenda mimi michezo mibaya wewe. Uwe weki. Upo tu.
Kwa ulikuwa unatakaje?
Mimi koko tutata taki wewe bana wewe tititi. Tikiti tu kwangu.
Sawa, ndiko nditaki. Kwa hiyo shida yako nini?
Mimi dada yangu Mpanzu umemuona huko?
Mimi sijamuona Mpanzu wala sijamuona yoyote.
Zingue.
Naomba uishie hapo hapo. Mwanaume mzima mbea, muone. Mwanaume haifai kuwa mbea. Umekaa kama dada yako.
Tulia na kukuheshimu. Tutakuja kukuvunjia heshima.
Utanivunjia nini? Lione mbea.
Wewe angalia hivyo hivyo mimi utetea mimi wewe.
Muone. Muone. Cheki lile buno lake kati nginya hilo. Mbea.
Wewe.
Basi shoga yangu, si nikakutana na baba mkwe. Baba mkwe ananitaka.
We Kiberenge wewe. Hii mbona ni kali ya mwaka sijawahi kuiona tangia na kuua mpaka nimefikia umri huu. Nasikia tu mitaani.
Shoga yangu pale sina mkwe, sina mume. Hebu niambie baba kama yule anavyonitaka mimi, maono yangu ya Kimakonde atayaweza?
Yule mzee yule anajitafutia balala kufa kifuani kwa wasichana. Au hilo limsambwanda labda naona mwanae anafaidi sana.
Bazazi tumemjaa. Yaani yule ni bazazi bazazi.
Nimebaki mdomo wazi.
Mabaki mdomo wazi kitu gani? Maana nitampelekea moto yule, nitampa mpaka ambavyo hajawahi kupewa.
Kwa hiyo Kiberenge, wewe na akili zako timamu unataka kufanya hivyo vitu kweli?
Nani? Mie. Ujana kaka na nani uzake nimalizie mimi?
Ila nataka nikupe plan.
Niambie hapo ndo napotaka shoga yangu.
Yule mzee siku tumfungie kazi, tumuingize ndani tumbaki.
Toba.
Yes, anataka mabinti. Tumfungie kazi.
Udugu wangu hapa hata hujanishauri. Hujanishauri udugu. Tena hujanishauri. Hivi yule mzee alivyokuwa malaya kweli, tuchukue hizi nyama zetu tuzipeleke. Mguu pande, mguu sawa. Dada, hilo jingine, hilo litupe huko kwenye dustbin. Lete jingine.
Ila shoga, familia unayo.
Sasa subiri. Yule sio twende sisi. Yule tumtafutie vijana hawa.
Shoga yangu unajua lojili?
Siyajui shoga yangu.
Babake na Mpanzu yo anamtongoza mkwewe.
Ana makubwa. Au anakuja atakueneza hapa kijijini.
Nitajuaje shoga yangu? Tena sasa sikia nikwambie. Ukiacha nayo. Yeye akanifuata. Kanifuata kanitongoza. Hivi kwa mfano, hebu niangalie mie. Mimi yule ananiweza?
Shoga yangu hakuwezi.
Sasa nikwambie shoga yangu. Mie aniwezi kwa moja wala kwa mawili. Sasa pale mimi tumepangia mchezo. Shoga yangu hiyo ipo hivi.
Mchezo gani tena huo?
Nimependa tumbaki.
Udugu.
Yule pale mama akipita huko ana mimi.
Vidume vya watoto 2000 damu bado mbichi.
Kiberenge, Kiberenge. Kiberenge nakuita kwa mara nyingine.
Nimefanyaje?
Unajitafutia kesi ya mauaji. Hivi yule mzee vile alivyo na ule umri wake alipofikia, uende ukamtafutie vijana. Si mmoja tena hao. Na sio wawili tu, wa 2000. Mimi nitoe kwenye hiyo habari. Nitoe kabisa kwenye huo mtihani wako.
Sasa yule malaya tumfanye nini kingine? Kwa kupeleka nyapu yangu mimi kuipeleka huko siwezi. Yaani siwezi udugu wangu.
Nakuonea huruma maana familia unayo.
Na mume pia unaye.
Mume kashidalo. Basi tu tumetoa ile nuksi kaolewa.
Yote tisa. Kilichonileta nimeshindwa kukiongea, maana ndo kimesharudi tena mdomoni. Mimi niondoke tu, kuna sehemu nilikopo nimepita hapa, kuna sehemu nawahi. Yaliyonileta nitakuja kuyaongea tena kwa wakati mwingine. Mimi niache tu niende.
Shalo begi na nalo wapi?
Ndo naenda hivi.
Wazungu wanasema muda lunch sasa hivi twende tukasonge ugali. Naenda kuchukua na vimiguu pale kwa mama Umari. Chukuchuku gari letu.
Hapo kwenye miguu hapo. Najua tu kwa sababu unajua mimi napenda hizo habari, unanitamanisha nibaki. Naisamii tu pale shoga.
Bwana nao nini? Mbona jishaua?
Niache tu mimi wewe.
Shauri yako, ondoka na njaa. Nitakukuta jambo ndugu wangu.
Ila shoga yangu. Hiyo familia umepata. Huyo mzee ndo kaniacha mdomo wazi. Kusema nakutaka wewe.
Shoga yangu. Nuriati, toto la mjini. Ilo danga ulipata sasa hivi dada. Mbona ling'ang'anie?
Pambe tu.
Maana kila kijola kipya kikiingia dada kipo mwilini.
Zuchu kijora.
Nakuona dada.
Niache niende.
Nimekuona dada udugu.
Nina haraka, nitarudi kwa wakati mwingine.
Haya udugu wangu, umepata bwana gani kakununulia kijola cha Zuchu?
Ndio hapo.
Maana kijola cha Zuchu.
Umeanza maneno yako, hebu niache.
Dada upoi. Kila kiingiacho mjini dada unacho.
Ndio habari ya mjini.
Ai!
Akigeuka kwa na wewe. Kuna nini tena? Akituona anatuona kama kitu cha polisi.
Bora maana halafu yule mzee ninamtamani na ninamtaka. Kwa sababu gani? Yeye mimi haniwezi, sio type yake. Kwa sababu mimi mtoto wa Kizaramo, mtoto wa Tanga, mtoto wa Tanzania, pesa shoga yangu lako hilo.
Ha. Shoga yangu mimi ndo mambo yangu. Mambo yetu tunapita. Mzee anataka fika kufanya kwangu.
Na atakufa. Kutaka watoto va 2000 atakufa shoga yangu. Haya.
Shoga yangu ndo hivyo. Mimi hata sina maneno mengi. Mimi ujumbe ndo nishakuletea. Nishakufikishia shoga yangu, sina makuu tena. Mambo yangu hapa ndo ulipoishia.
Sasa twenzetu, nachelewesha mimi hapa, akili yangu yote ipo huko. Twende.
Yaani nimesikia kila kitu. Huna vya kunidanganya. Unaelewa vizuri? Yaani kumbe wewe unamzungumzia babangu mabaya, si ndio? Ambia sijui babangu anapenda naki, sijui babangu hivi. Yaani hicho kitu ulichokifanya.
Kwani mume wangu Mpanzu yuko hapo ndani?
Ah, nilikuwa nipo nje.
Umesikia yote?
Ah, sijasikia. Ha?
Mpanzu.
Usijichekeshe hapo. Sawa, usijichekeshe. Kitendo ulichokifanya mimi sijakipenda. Maneno vizuri? Sijakipenda. Sasa ili mimi na wewe tusameane, tuwe kila mmoja safi kabisa. Sitaki kufuatiliwa. Nishakwambia.
Fyoko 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 fyoko. Ufanye mara yako kwa nisikufuatilie.
Ushaanza tena. Ushaanza.
Kwanza subiri. Ndio nini kulifanya vile mwenzio?
Nimefanya nini?
Hujui.
Ndio nimefanya nini?
Hujui.
Sasa useme umefanya nini?
Ukaniuzisha mahindi mwenzio uliponiacha.
Wapi? Ah. Mie pale kwa hivi nisubiri hapa. Naenda kujisaidia, nikirudi sawa, nimekaa pale mimi nimerudi, wewe hau. Mimi nimekusubiri wewe. Sikuona mimi nikakaa hivyo hivyo kama ulivyokaa wewe, mimi nikakaa na kusubiri tu. Nikakusubiri nikaona huji, wewe utakuwa umepita hivi, mimi nimepita hivi.
Ila Mpanzu muongo wewe.
Sasa uongo wangu ni mbona mimi nafika pale mwanzo kuliko wewe? Au umepitia wapi? Wewe umechelewa, umepitia wapi?
Unajua leo ilikuwa ni wini kabisa. Sidem sikanitoroka njiani kipindi namleta mageto. Na haya yote ikataka kakaangu Mpanzu. Sasa nakwambiaje? Yes, kajifanya Mpanzu. Mimi ndo boka. Nitahakikisha piti. Sasa unacheka kitu gani? Unacheka mazuri au? Watu wengine bana.
Sicheki kwamba ni mazuri.
Muone.
Yanasikitisha. Tatizo lako wewe ni mzembe sana. Hauko makini. Unaona kakako Mpanzu wewe ni mjanja.
Inabidi ujifunze, uwe na maarifa kumzidi yeye. Hutokuwa na lawama lawama na mlaumu eti kasababisha kakangu Mpanzu kasababisha. Hapana. Inabidi uwe na maarifa umzidi yeye. Tafuta cha kufanya.
Yaani hapo bado sijaelewa elewa, yani natakiwa nifanye vipi yani?
Unataka cha kufanya? Basi wewe nifuate. Nitakuelekeza jinsi ya kufanya.
Kweli?
Sawa, twende.
Nilikuwa nakusaka.
Unasaka mimi kima.
Utajua wewe.
Cheki vile, mwangalie vile alivyo vile.
Mpanzu.
Sema.
Mume wangu nakupenda.
Mnafiki tu, eti mume wangu nakupenda. Mnafiki huyu.
Mpanzu. Na mimi nataka ufanipe dakika 90.
Oh. Hey. Mashallah. Alafu je, kitu kimoja. Kwanza nakusifu. Unajua wewe mke wangu wewe kibonga, alafu kuna mzigo huo. Kifupi kifupi, yani kimbegu fupi. Unajua zile wewe mbegu fupi. Alafu sasa Mungu akakujalia mashallah, kiuno hicho. Mama. Hehe. Subhanallah. Cha kiuno.
Kwa tunaenda.
Ah, sasa unauliza tena? Usiulize hapo sasa.
Dakika 90, 120.
Wewe hata 200 mimi niko vizuri. Ile zile 200 yani. Alafu sasa leo sasa nitakufanya kitu kimoja. Mimi jina langu nani?
Mpanzu.
Sasa huyo Mpanzu leo nakugeuza geuza kufanya kama Pacome.
Wewe twende mume wangu.
Twende.
Shikamoo dada.
Shikamoo dada. Shikamoo dada.
Watoto wa kike. Jua kali saizi nilitegemea nitawakuta nyumbani mnapika. Waru waru mitaani. Na mitandio vichwa wazi. Haya, mnaweza kuniambia mnatoka wapi?
Tumetoka dukani.
Kuna tungule na dagaa.
Mnaweza kunionyesha tungule na dagaa mlizonunua?
Kafunga, tunaenda kwa Mangi.
Kwamba mnajifanya nyinyi mna akili sana kuliko mimi.
Hamna dada.
Tunaenda kwa Mangi.
Mnaweza mkaniambia kwa babake Mpanzu mlifuata nini?
Watu wa mtaani hao. Sasa kwa Mangi si dada.
Koma wewe mshenzi mkubwa wewe.
Dada. Kaku dada, sisi hatujaenda wapi na wapi, sina babake Mpanzu dada.
Alafu nilitegemea wewe ndio mkubwa wa kumkanya huyu. Wewe ndo unampotosha huyu, si ndio?
Hamna dada.
Sasa ipo hivi. Sitaki kuongea sana na nyie. Mnayoyatafuta huko, mkishayapata, mjue pa kuyapeleka. Mimi nina jukumu la kuwalea nyie. Sina jukumu la kutafuta stress kwenu nyie. Nadhani mmenielewa. Kingine, nawapa dakika hizo
5.
Ninavyofika nyumbani, mmeshafika nyumbani. Hayo mengine nitakuja kuongea na nyinyi mkifika nyumbani.
Shoga yangu, mambo yashakuwa mambo. Mambo alosema dada ni mazito, mambo ni magumu alosema dada. Tena mambo. Kwa hiyo shoga yangu, mimi nimeishia hapa, safari hiyo siwezi tena shoga yangu. Kwa hiyo kama unaenda shoga yangu, njia nyeupe na viatu vyako. Kwenda.
Mimi labda nikufuata wewe, labda yani ndo utanipa ushauri labda nini mdogo wangu twende. Hii sasa umesikiza maneno ya dada?
Shoga yangu, mimi siwezi kugombana na dada hata kidogo, siwezi.
Ugombani naye, ugombani naye, sisi tunaenda.
Mwenzangu, mimi siendi, naenda zangu kununua vinyanya dakika 5. Kwa hiyo kwa heri, kama waenda naenda.
Kwa ndo uendi au?
Mie kabisa.